Kanisani tupende kusifu, tupende kuomba, Mungu apende kuponya. Hiyo inakuwa ngumu kwetu kwa sababu huko kanisani kuna watu wanaenda kwa wachawi. Huko kanisani kuna watu wanaabudu miungu mingine. Huko kanisani kuna watu washerati. Huko kanisani ndio kuna watu wanaimba pesa, na unajaribu kushangaa na kushindwa, kwani ni nini? Uwepo wa Mungu kwani ulituondokea na hatujui? Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Tunataka kuomba Mungu kila mmoja wetu turudiwe na ule uwepo wa Mungu ili tupate kubarikiwa na Mungu. Nilikuwa natazama katika Biblia kitabu cha Mwanzo 39 kutoka mstari wa 2. Tunajua hadithi ya Yusufu. Na Yusufu alishikwa na akauzwa na wenzao huko Misri. Na Yusufu alienda kwa nyumba ambayo ilikuwa ya Potifa. Tukisoma katika kitabu cha Genesis 39 inatuonyesha kwamba kila mahali ambapo Yusufu alikanyanga palipata kubarikiwa. Ni kwa sababu gani? Yusufu alijisikia uwepo wa Mungu uliandamana naye hata akiwa huko utumwani, hata akiwa huko akiwa mtumwa. Na tunaona kwamba katika ile hali ya uwepo wa Mungu kuwa juu yake, Mungu akaifanya familia ya Potifa ikaenee, kila kitu ambacho aliguza kikaenea. Bwana asifiwe. Inawezekana kwamba uwepo wa Mungu watu wengine ulitoka na hatukujua. Uwepo wa Mungu ulitoka kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwa juu yetu, kile ambacho tutashika kitaenea, kitaenda mbali, kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unashangaa kuna mtu ako chini chini chini, huyo mtu hata siku moja tangu wakati alikuja Kibera anaishi kwa rumu moja. Unashangaa ni nini? Jiulize. Kila mtu ajiulize. Mimi sijakuja kuhukumu, lakini jiulize. Kama uwepo wa Mungu uko ndani yako, ni lazima utaongezeka kwa mali na hali. Kwa sababu hicho kibali cha uwepo wa Mungu ikiandamana nawe, unaenda hata promotion unapata. Bwana asifiwe. Haustahili kuenda kwa wakubwa kuambia niongezeeni mshahara. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako, Roho wa Mungu atakutetea. Utakuta ni kweli umeongezewa. Bwana asifiwe. Utapata kwamba promotion ikikuja inakufikia. Utakuta kwamba watoto wako watabarikiwa na nyumba yako itabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Mungu na atusaidie sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu unatuletea nini kama sisi wa Kristo? Wakati tundani ya Bwana kabisa, tunatembea naye siku zote, wakati wote, saa yote. Wakati uwepo wa Mungu uko ndani yetu, ni lazima tutiwe nguvu. Hakuna wakati utashindwa. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako ni kumaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ako nawe, hautashindwa. Hata mangumu yaje yakujie namna gani, hizi nguvu za Mungu zitakutosha. Utapigana vita mpaka mwisho na utashinda, kwa sababu uwepo wa Mungu haushindwi. Gideoni aliambiwa kwamba utapiga Wamidiani kama ni mtu mmoja, na hivyo ndivyo iliendelea. Aliwapiga Wamidiani na wakamalizika, na wana wa Israeli wakapumzika na wakapata raha. Bwana asifiwe. Hata tunakumbuka pia katika kitabu hicho cha Mwanzo mahali Musa alisema ya kwamba uwepo wako Mungu andamane nasi. Mungu alimwahidi hata atapata kupumzika, atapata utulivu. Kila wakati unapokuwa na uwepo wa Mungu, hata kwenu kazini watu wakuendee namna gani, hata watu waende kwa waganga, uwepo wa Mungu ukiwa juu yako utashinda, dada na ndugu katika Bwana. Uwepo wa Mungu hutufanya tuwe mbali sana na dhambi. Wakati uwepo wa Mungu uko juu yetu, hakika hatutafanya dhambi, kwa sababu Mungu, si unatembea kwa utakatifu wa Mungu, si yako juu yako, hautaiba. Uwepo wa Mungu uko nawe, atakuonya. Na tunaona katika Nchi yetu vile wezi wamekuwa wengi, hata makanisani wezi wamekuwa wengi. Ni kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu ulitoka kwa watu wengine na hawajajua. Mungu atusaidie turudi kwa njia inayofaa, tuanze kuenenda na uwepo wa Mungu, tuone tofauti. Na tutaona tofauti katika nyumbani mwetu, tutaona tofauti katika nchi yetu, na tutaona tofauti katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu hutupa nguvu ya kushinda majaribu. Majaribu yatakuja, lakini wakati tuko na uwepo wa Mungu, hayo majaribu hayatatushinda. Mwangalie ndugu yetu Ayubu, aliletewa shida kubwa, akapata matatizo, akapata shida, vitu zake zikaisha, lakini Ayubu alikuwa na Mungu kwa ukamilifu. Hakushindwa. Majaribu yakaingia, hayakumshinda. Wakati uwepo wa Mungu u mwingi katika maisha yetu, hatutashindwa. Ukienda kufanya mtihani, wale wanakalia mtihani ati kwa sababu siku hizi form 4 na class 8 wameambiwa kwa sababu sasa hamjafanya hili na lili, mtapata kufanya mitihani yenu mwaka ujao mwezi wa 3. Ukiwa na Mungu ndani yako usistuke, bora ufanye kazi yako ya kufanya kazi na bidii, lakini ujua kwamba uwepo wa Mungu akiwa juu yako, hata huo mtihani utapita. Kwani ni nini? Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo tutapata ni kwamba uwepo wa Mungu ukiwa juu yetu tutapata ushindi, kama vile tulisema. Musa alisema na akaongea na Mungu, akamwambia kama hauendi nami sitoki hapa. Na hakika Musa alienda, Mungu alienda na Musa, wakaenda Misri. Hata Farao alipokuwa na roho ngumu, bado Mungu alipigana na yeye mpaka dakika ya mwisho. Ushindi wa ajabu. Unapotembea kwa uwepo wa Mungu, the presence of God, when it dwells in us, victory must be attained in Jesus' name. Praise God. Regardless of what we might be going through. Bwana Yesu atukuzwe. Utapata ushindi. Ushindi katika kila mahali. Kama vile tumesema kuhusu ndugu yetu Yusufu, alishinda. Hakuachiwa hapo, hata alipotolewa kwa Potifa akafungwa jela, kwa sababu uwepo wa Mungu uliandamana na yeye mpaka huko kwa jela, alikuja amepandishwa juu. Na hivyo sasa ni letu kujua kuna jambo ambalo nastahili kulifanya na heli silifanyi, na ndio maana unakuta kwamba bado tumelemewa, bado tuko mahali pale. Mungu atusaidie. Uwepo wa Mungu ukiandamana nasi tutapata kupumzika. Na vile tunatembea na tunafanya kazi nyingi na tunajitahidi sana kila siku, lakini uwepo wa Mungu ukiandamana nasi tutapata pumziko. Na sio sasa tu, mpaka wakati wa safari ya mwisho ambapo tutaenda kwa Mungu wetu tukienenda na maagizo na taratibu za Mungu. Uwepo wa Mungu ukizidi kuwa wingi ndani yetu, tutafika mpaka kwetu mbinguni, mahali tumeandaliwa. Bwana asifiwe. Na la mwisho ni kwamba tunapotembea na uwepo wa Mungu, utapata kibali. The favor of the Lord will be with you everywhere you go. Bwana asifiwe. Ukienda utaenda mpaka mahali pakubwa. Hata wengine wetu hatujatarajia mambo makubwa, lakini utapata kwamba wengine wetu watainuliwa na Mungu. Upate hata wamekutana na rais. Kwani hilo ni jambo rahisi? Kwa sababu kibali cha Mungu kikiwa katika maisha yetu, Mungu atatufungulia milango ambayo hata sisi hatujawahi fikiria. Wanalika wetu wakiandamana na uwepo wa Mungu, utasikia wameenda Ureno kwa sababu ya kibali cha Mungu. Bwana asifiwe na atutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kumalizia, nataka tujifundishe kwamba tunajua aje ama tunaweza fanya nini ili uwepo wa Mungu uwe kwa wingi ndani yetu. Tuna mambo matano Ambayo yatatufanya tukamilike kwa kuwa na wingi wa uwepo wa Mungu ndani yetu tukiwa Wakristo. Na jambo la kwanza ni kusifu. Jambo la kwanza ni kusifu. Nashukuru Mungu sababu tulikuwa tumesoma Zaburi 100 asubuhi ya leo, ya kwamba tuingie kwa Mungu na sifa na shangwe na shukurani. Kumsifu Mungu. Na si kumsifu Mungu tu wakati tunakuja kanisani. Ai, hiyo inakuwa ngumu. Mtu tu unaweza sikia tu akisifu Mungu wakati ako church, mpaka hawezi jua ni yeye ni wavoko gani, ajijui. Sababu atakuja tu Sunday ashike kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani, sifu Mungu, imba, msifu, mtukuze Bwana. Unapofanya hivyo, uwepo wa Mungu unashuka na unakaa ndani yako. Sifu, haijalishi uko wapi. Haijalishi watu watakusikia nini ama watasikia wewe unawapigia makelele. Wewe sifu Mungu, msifu, muimbie, muinue katika ile hali, na tuendelee kuomba sana. Tunaposifu Mungu hata kanisani, angalieni na tafakarini haya sana katika makanisa yetu. Wakati kikundi hichi cha sifa kinapomwabudu Mungu na kumsifu kwa kweli, unasikia mizigo yote imetoka. Tukitoka kwa kumsifu unasikia ni kweli, hiyo kanisa kuna uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Kusifu Mungu. Usije tu kasifu Mungu wakati mambo imeenda tu swali. Sababu hiyo ndio kawaida yetu. Wakati tuko na furaha, wakati tumechangamka hata kwa nyumba, ndio unasema unaimba Mungu ni mwema, Mungu, kwa sababu mambo imekuwa mazuri kwako. Sifu hata wakati ni mabaya. Mungu habadiliki na nyakati. Msifu hata wakati mambo ni ngumu, na utaona milango ikifunguka. Petero na Yohana walishikwa wakafungwa jela, na walipoanza kusifu milango ikafunguka. Jifundishe kusifu Mungu, dada na ndugu katika Bwana, sababu utashangaa sana tukifika kwa baba yetu. Huko tunaambiwa ni kusifu tu. Usipojaribu kuanza hapa, utakuwa na wakati mgumu. Bwana asifiwe. Sifu hata kama hauna. Hata kitambo nilikuwa nasikia baba yangu akisifu Mungu na haimbi. Yeye anaenda akiwiso na anasifu Mungu. Ni njia nyingine. Lakini siku hizi sijui ni nini ilifanyika. Bwana asifiwe. Kusifu Mungu ni jambo la manufaa sana kwetu. Lingine ni kwa maombi. Tumuombe Mungu wakati wote, saa yote, dakika zote. Tumuombe huyu Mungu bila kukoma kuomba. Sababu mambo ni nyingi, majaribu ni nyingi. Tukae kwa maombi wapendwa, ili tupate kumshinda shetani kwa maombi. Bwana asifiwe. Na tutapata kufunuliwa kwa maombi mambo makuu ambayo Mungu ametuwekea mbele yetu. Na si kuomba tu. Mwenye anatembea kwa uwepo wa Mungu, hata kufunga haambiwi funga. Funga, huu ni wakati wa kufunga. Unajua sana sana Wakristo tumezoea kufunga wakati mambo ni magumu. Isiwe hivyo wapendwa katika Bwana. Kufunga ni kufunga kwa sababu uwepo wa Mungu uko ndani yetu na unasikia uko kwa wingi, kwamba utajinyima chakula kwa ajili ya utukufu wa mbinguni. Na wale ambao wameshindwa kufunga, ni vizuri tujifundishe kufunga. Mtu anaanza kufunga siku moja, unaenda siku mbili, unaenda hivyo, hata unafunga for 10 days without food, na unaona Mungu akifanya kazi. Tusifunge wakati mambo imeharibika. Wacha tuanze kufunga before mambo iharibike, kwa sababu tukijifundisha kuomba na kufunga, mambo haitabadilika, haitakuwa mabaya, kwa sababu tayari uwepo wa Mungu uko ndani yetu. Haya mashida yenye tunashinda hapa tukisema mambo yake haitakuwa, sababu wewe uwepo wa Mungu uko na wewe. Hata shida ikikuja, Mungu atakuwa akikuinua juu na kukuelekeza mahali mbali sana. Jambo lingine ni kwamba tunastahili kulisoma neno la Bwana ili tukae kwa wingi wa uwepo wa Mungu ndani yetu. Tunaweza aje Kutembea katika safari hii ya imani na hatupati nafasi ya kusoma neno la Bwana. Tunapata nafasi ya kuingia kwa WhatsApp, tunapata nafasi ya kuingia Facebook, lakini kupata nafasi ya kusikia neno la Mungu kwetu inakuwa ni ngumu sana. Heri haya mengine ya tuyakose, lakini neno la Mungu lazima tujifundishe kila wakati. Na nashangaa kwa watu wengine wanashika tu Biblia wakati wanajua leo ni Sunday ndio wanaenda kanisani, na hata wengine ni watu wakubwa kanisani, wengine wako na mamlaka kubwa, wengine hata ni wazee wa kanisa. Mtu anashika Biblia wakati unajua leo ni Sunday, na ni nini hiyo itakuwa ikitoka ndani ya moyo wako na haujaweka akiba? Mungu atusaidie sana tupate nafasi ya kusoma maandiko matakatifu. Wingi wa Mungu utakaa ndani yetu, na utasikia kwamba kuna kizima ndani yetu ambacho kimechimbwa, na ya kwamba midomo yetu na vinywa vyetu vitakuwa vikishuhudia ukuu wa neno la Mungu. Na unajua neno la Mungu ndilo la komboa, ndilo la fungua. Wakati tunaliweka ndani yetu kwa wingi, hata hatutakuwa na masengenyo katika kanisa. Watu hawatakuwa wakisengenyana, kwa sababu chenye tunaweka katika maisha yetu na mioyo yetu ndicho tunatoa. Wakati tunatoa, tunaweka neno la Mungu, siku ya Sabato ikifika hatutapata nafasi ya kuanza kunenea ama kuongelelea mhubiri wa Kibera huyo na yeye mumewe sijui nini watoto, hiyo inakuja inaisha. Mnaingia hata district kunenea kuhusu mchungaji, eti mchungaji na yeye ni hivi na hivi. Mnashika wanalika, mnawatoa nguo. Ni kwa sababu neno la Mungu haliko kwa wingi ndani yetu, wapendwa. Wacha tu ombe Mungu atusaidie sana, maana chenye tumeweka akiba ndicho tutakuwa tukilitoa, chenye kiko ndani yetu ndicho kitakuwa kikitoka. Wakati tuko na wingi wa Mungu ndani yetu, hatutapata kuangalia kama bara ama nimekuja nimevaa nini, sababu hiyo sio hoja, kwa sababu hata kuja kanisani haitakuwa ni mazoea vile wengi wamezoea kuingia kanisani. Itakuwa ni kwa sababu Mungu yu ndani yetu kwa wingi, na huo msukumo ndio unatupeleka kwa nyumba za na madhabahu mbalimbali. Lakini ole wangu, si vile katika kanisa letu. Wakati mwingine navaa kabisa, navaa nimekauka. Sio kwa sababu nataka kutafuta uso wa Bwana, nakuja ili nipatikane na nionekane niko mahali, niko smart. Na hata watu wakikosa kuniambia hivyo, ni kama nahusunika. Na unajua kwamba kanisa tunastahili kuwa na uwepo wa Mungu ndani yetu. Na huu uwepo wa Mungu ukiwa kwa wingi, hata hatutakuwa na madarasa katika kanisa, classes. Uwepo wa Mungu ukiwa mwingi, utaona tu mtu maskini tu ni dada yangu. Utaona mwenye hana viatu ni ndugu yangu. Na kama Mungu amekusaidia uko na pea mbili, mwenye amekuja bila kiatu unapata nafasi hiyo, kwa sababu wema wa Mungu uko ndani yako, anakunenea, unapatia ndugu mwingine kiatu. Lakini hebu angalieni siku hizi, hata watu wengine hawatamani kuja kanisa. Kwa sababu gani? Hana nguo mbili, ako na nguo moja. Akuje Sunday hii umemuona na nguo hiyo, tena akuje Sunday hii nyingine uanze kumsengenya na kusema kwamba hana nguo nyingine. Lakini kanisa ambalo liko na uwepo wa Bwana hawapati nafasi kuangalia mambo yale macho yanatazama, kwa sababu wanaenenda kwa Roho wa Mungu. Na ndiposa unaona kanisa hata zinajaa, kwa sababu watu wanatamani sana makanisa na mahali ambapo wingi wa Roho wa Mungu uko mahali pale. La mwisho ni kwamba tunapoendelea kusoma, ni vizuri kila mtu apate nafasi ya kutembea na Mungu. Kutembea literally, hiyo ni physically. Chagua siku moja. Na kuna, I thank God sababu kuna mahali kumetengwa tofauti tofauti. Na nashukuru Mungu sababu tukiwa vijana tulikuwa tunatembea Arboretum. You have a walk with your God. A time that you are at peace. Unasema kwamba leo sitakula, sitakunywa, Nimetoka nimeenda Uhuru Park, si ati kujifurahisha, kwa sababu Uhuru Park iko na mahali tofauti kwa kujiburudisha na mahali ambapo unaweza enda utafakari na munene na Mungu ukitembea na yeye. Na nafasi hii haipatikanangi sana, lakini ni vizuri tuwe na hiyo safari. Tenga siku moja, hata kama uko na shamba na huko chini, tembea ukitafakari makuu ya Bwana na kunena naye. Na katika hiyo hali ya wewe kuwa umenyamaza, utasikia vile Mungu anakunenea. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana, atusaidie katika safari hii, kwa sababu uwepo wa Bwana ukiandamana pamoja nasi tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Na mwishowe tutaupata ufalme wa mbinguni. Sisi wa Kristo tusikafanye kazi kubwa ya kujinyima vile tumejinyima. Wengine wetu tulijinyima raha, wengine wetu tukajinyima pombe, wengine wetu tukajinyima mambo makubwa yale yanatazamiwa na macho ya mwanadamu, na mwishowe tukose kukamilika vile Mungu anavyotaka na tukose ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, twakushukuru kwa sababu umetuona nafsi zetu, umetuona hata kwa matendo. Inawezekana kwamba uwepo wako haupo katika maisha yetu. Inaweza kuwa pia tumepungukiwa na uwepo wako, maana hata hatujali vile mapenzi yako ilivyo. Twaomba utusaidie Jehova Mungu wa Israeli, tutembee na wewe katika safari hii. Na tunaomba ya kwamba Mungu, uwepo wako ukiwa ndani yetu, ni kweli maisha yetu yatabadilika. Asante Mungu wa rehema, maana umetuambia kwamba tukiwa na uwepo wako tutashinda shetani na majaribio, hata tutapata kibali na baraka zako zitatufikia. Tusaidie Mungu wa rehema kutafakari mambo haya na kuenenda kulingana na maandiko yako na maagizo yako Mungu, kwa sababu tunajua tukitembea nawe utatushindania na mwishowe utatupatia uzima wa milele. Jina lako twalitukuza na twasema ni asante kutupatia nafasi hii. Tubadilishe Mungu wa Israeli ili tutamani kutembea nawe katika safari hii. Asante Mungu wa rehema. Twatubu dhambi zetu na makosa yetu ya kurudi nyuma. Bwana tusamehe, twakusihi. Na Bwana uanze nasi mwanzo mpya tunapotamani kutembea nawe, tunapotamani kuwa na wingi wa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa neno lako, endelea kutubariki na kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Bwana atubariki sana na atutende mema.
Na Evangelist kwa hiyo neno mzuri, na tutasema neema. Neema ya
Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa.